Mshtakiwa Hamisi Chacha anadaiwa kukiri kumpiga kwa ubapa wa panga na kisha kumuua mwanafunzi Humphrey Makundi wa kidato cha pili Shule ya Sekondari Scolastica iliyopo Himo mkoani Kilimanjaro mwezi Novemba 2018. Katika maelezo hayo yaliyopokelewa na mahakama kama kielelezo nambari P8, mshtakiwa aliyekuwa mlinzi anadaiwa kukiri kuua, lakini amedai hakufahamu kuwa aliyemuua ni mwanafunzi wa shule hiyo. Mbali na kudaiwa kutoa maelezo hayo, lakini mshtakiwa anadaiwa kueleza alivyowasiliana usiku huo kwa simu na mshtakiwa wa pili Edward Shayo ambaye ndiye mmiliki wa shule ya Scolastica aliyetoa wazo la mwili kutupwa mtoni na mshtakiwa wa tatu Laban Nabiswa. Shahidi ambaye ni hakimu wa mahakama ya mwanzo mjini Moshi alidai aliandika maelezo hayo Novemba 20, 2018 baada ya mshtakiwa kukubali kwa hiari yake kutoa maelezo bila kushurutishwa. Maelezo hayo yalisomwa mahakamani. Akisoma neno kwa neno katika maelezo hayo, shahidi huyo amemnukuu mshtakiwa akieleza kuwa Novemba 6, 2018 saa 8 na dakika 58 usiku alisikia kishindo cha mtu akishuka ukuta na aliamua kufuatilia, na alipomulika tochi kuelekea eneo hilo, mtu huyo alianza kukimbia na yeye alimkimbiza kwa vile alikuwa na silaha aina ya panga ambalo alimpiga nalo kwa ubapa. Namnukuu, nilimpiga bapa mgongoni na akaendelea kukimbia, nikakimbizana naye. Kuna sehemu alifika na kuanguka chini, alipasuka kwenye paji la uso. Baada ya hapo akawa katulia, nikampiga bapa la pili na ndio mauti alipomkuta pale pale. Nilimpigia simu mwalimu Labani nikamwambia kuna mtu nimemkimbiza, lakini sijui kama ni mwanafunzi au mtu wa nje. Ndipo mwalimu Labani ambaye ni mwalimu wa nidhamu akaja pale pale akaniuliza, nimeshampigia mkuu wa shule? Nikamjibu nishampigia mzee wa shule, mzee Shayo anakuja. Baada ya hapo nilimwambia mwalimu Labani inawezekana huyu mtu kazirai, tumbebe tumpeleke hospitali. Mwalimu Labani akadai tumsubiri mzee Shayo. Mzee Shayo alipokuja ndipo nikamweleza, ameeleza shahidi huyo akisoma maelezo ya mshtakiwa namba 1 Chacha. Mzee Shayo akamuuliza mwalimu Labani, unamfahamu huyu mtu? Labani alijibu, naona kavaa sare za shule lakini siwezi kumfahamu kwa muda huu. Mzee Shayo akasema, kama humfahamu kwa muda huu akatupwe mtoni, labda ni kibaka, na mimi na mwalimu Labani tulienda kumtupa. Jumatano kuamkia Alhamisi ndio akampigia simu mzazi. Nilikuja kukamatwa siku ya Ijumaa saa 11 jioni nikiwa Lindi na tulipelekwa kituoni Himo. Tulikaa pale kuanzia saa 11 hadi saa 1 usiku. Tukapelekwa Central Police Moshi mjini na kufika kituoni walinipiga polisi wengi ili nitoe maelezo sababu nilitofautiana na mlinzi mwenzangu. Hadi leo tarehe 20 mwezi wa 11 2018 niliomba mwenyewe kuja kutoa maelezo kwa mlinzi wa amani. Nakiri kuwa nimeua, lakini sikufahamu kabisa kama yule alikuwa ni mwanafunzi wa pale Scolastica. Mwili wa mtoto huyo uliokotwa Novemba 10 katika mto Gona mita zipatazo 300 kutoka shuleni hapo, na hospitali waliochukua aliupeleka hospitali ya Mawenzi na kuzikwa kwa madai haukutambuliwa. Ushahidi wa vinasaba DNA ambao ushapokelewa mahakamani kama kielelezo cha kesi hiyo ulithibitisha kuwa mwili huo una vinasaba vya Jackson Makundi na Joyce Makundi ambao ni wazazi.